La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Ndugu zangu wa Kiislamu, waumini wa Masjidi Islah, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu, hasa tumche Allah, tumwogope Allah, na ikumbukwe ya kwamba binadamu hawajahusiana jambo zito, jambo adhim, jambo kubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nichukue fursa hii kumwomba Allah anipe ucha Mungu mimi kabla yenu, kwa sababu walladhi ya'muru an-nasu bittuqa wa ghayra taqi, anayewaamrisha watu mambo mazuri lakini yeye mwenyewe sio mzuri, ana tofauti na ile taa ya mshumaa ikaangaza huku na kule, lakini kwake ni giza la hali ya juu. Idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu kama hivi huwatumia mmoja ili apate kuwakumbusha. Ijapokuwa sio kwamba nimekuja Islahi ili nikukumbusheni mmeghafilika sana na mimi nimekumbuka sana. Mwenyezi Mungu anijalie nisiyo miongoni mwa watu wenye kuwadhania wenzi wao hivyo, bali nimekuja tufanye mudhakara, sote tukumbushane. Asokuwa na hili ana lile, hakuna alokuwa mkamilifu. No one is perfect, wazungu wanasema mkamilifu hakuna. Alkamalu lillah wanuqsani lilmakhluq, ukamilifu ni wake Allah, yeye ndo kamal. Mapungufu ni ya mimi na wewe, na ubinadamu ni kukosa, hakuna asiokuwa na makosa, kila mmoja ana udhaifu wake. Leo nataka tuzungumzie mambo muhimu sana Waislamu. Leo baada ya kimya kirefu kama wiki mbili tatu, tulizungumzia somo muhimu, tukasema ma huwa nikah, ndoa ni nini? Hii ni mada ambayo huwa haimwachi mtu. Tukachambua ndani yake mambo mengi na tukataja baadhi ya huququ zawjiyya, haki za mume na haki za mke, na hii ni katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Lakini leo tumekuja na mada moja iliyobeba mambo mawili. Itazungumzia dhulma katika ukewenza, dhulma kwa ukewenza. Lakini kipengele chake cha pili itazungumzia ubora wa kumpata mwanamke bikra, au thamani ya mwanamke sisi tunavyomchukulia na Mola wake na dunia mzima, mwanamke aliyokuwa ni bikra. Na ndio maana sifa ya mwanzo wanawake wa peponi walisifiwa macho, wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun. Lakini sifa nyingine ni huo uwari, bikra. Sikiliza katika suratu Waqi'a. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin thullatun minal awwalin wa mpaka mwisho inaendelea aya. Faj'alnahunna abkaran urban atraba. Bikrun Ni bikra moja, na leo tutaijua bikra ni kitu gani. Abkar ni bikra nyingi. Kwa nini zimetajwa? Na kila anayesikia wallahi miongoni mwenu bikra, moyo wake unatahawal, unabadilika. Mwanamke, itunze bikra yako upate heshima. Naam. Vipi nyumba zetu zitakuwa kama nyumba ya Imam Malik katika ulimwengu? Wanawachuoni wakatajia ausaf, sifa hizi takriban 10 ama 11 mpaka 15. Wakasema hizi sifa za wale wenza wetu kule nyumbani, hizi sifa za wake zetu, hizi sifa ni mbaya sana, hazifai hata kwa bahati mbaya. Wakasema mkeo akiwa na sifa hizi mbaya, na ukiwasikia kina mama wanakwenda kwa wingi motoni, ni sifa hizo hizo tu basi. Sasa mkeo akiwa katika hizo sifa alizokuwa nazo chafu 10, asiwe nazo hata 5, akiwa na moja tu au mbili, wakasema nyumba yako itakuwa hufri min hufari niran, itakuwa moja kati ya mahandaki ya moto wa Jahannam. Sione watu wanagongwa na magari barabarani, wake hao ndugu zangu wa Kiislamu. Na kama utapata bahati ukampata mke hana sifa hizi, nyumba yako itakuwa janna raudhu min riyadhil janna, itakuwa jannatu firdausi wa riyadhiha, itakuwa ni moja kati ya mabustani ya pepo, kama yule mkeo uliokuwa naye hana sifa hizi. Na hapo hapo ndo tutampata bikra, na hapo hapo tutaupata uke wenza. Hebu tuwataje wanawake hawa, alafu tumpate mwanamke bikra. Ala rasihim, mwanamke wa mwanzo kabisa ni mwanamke anaitwa Atharthar, na huyu tumemfanyia istinbat, yastambituna alulama, haikatazi kuoanisha mambo. Wamemfanyia istinbat katika hadithi ya Sayyidina Jabir. Mtume alisema kabisa, inna habbakum ilayya wa akrabukum minni manzilatan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Imesimama alifu, anayependeza kwangu mimi atakaa kiti kimoja na mimi VIP siku ya Kiyama ni yule mwenye akhlaq. Hadithi inaendelea, wa inna abghadhakum ilayya, na so we Mtume, hata sisi pia tunamchukia. Wa ab'adukum anni manzilatan yawmal qiyamati athartharuna walmutashaddiquna walmutafahikuna thalathatu asnaf, wanaochukiza kwangu mimi siwapendi Muhammad, na watakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama. Watu hawa ni watu wa dizaini tatu. Mkeo hayumo. Wa mwanzo anaitwa atharthar. Atharthar ni mwanamke ambaye kathira alkalam, ni akthar, ana maneno mengi sana lakini machafu na maneno mabaya kabisa. Mdomo wake akiamua kuchongoa hatizami anazungumza na nani. Kuna wanawake wanajistiri, lakini akiudhiwa hana staha wala stamina, anaanza kuporojoka kabisa. Na wallahi akizungumza huyu huwezi kumnyamazisha. Mmoja alikuwa atharthar zamani, akamwambia mumewe, sikiliza wewe mwanaume, nina uwezo wa kukutukana masaa mawili bila kutia zuri hata moja, mpaka maji ya Maka asikutwahirishe kwa matusi nitakayokumiminia. Na tunaogopa hasa, ndio maana watu wengine wanachelewa nyumbani, angalau nimkute tharthar kalala. Unasomewa risala si ya kawaida, anakusema hasa mpaka unaogopa kabisa. Umeelewa na unakubali, basi basi basi, nimeelewa, basi basi. Mtume alishawahi kuweka wazi kwamba huyu ni mwanamke wa motoni. Aliulizwa an fulanan jaratuna, mtu fulani huyu ni jirani yetu hasa, naharan fi siyaman, mwanamke fulani, dada fulani, Mchana kutwa amefunga mashallah. Walailan fil qiyaman, usiku yuko hapa bismillahir, mpaka anayumba kwa sala nyingi za usiku. Alhasir qawaman sawama, walakinaha atharthar tuudhi jara, lakini yeye mdomo wake mchafu mwanamke huyu, kucha kutwa kuudhi jirani zake, kumuudhi mkwe wake, kuudhi mumewe, kuudhi watoto wa mumewe. Mmoja katika tabiiyati, zamani watu walikuwa wakifundwa, siku hizi hawafundwi. Akawa mwanawe amepambwa, wanasema lailatu zafafa, yani zuffati ila zawjiha. Binti karembwa anaenda kwa mumewe akamwambia, ibnati fakhudh minni khisalin ashara, binti yangu. Mumeo anasema ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya fajri qif la tatla. Mumeo leo anataka kukamate kwa sababu wewe ni bikra. Kwa hiyo anasema mumeo huko, ya lailu tul, ewe usiku wa leo kuwa mrefu sana, leo nina kibarua kikubwa. Wa ya naumu zul, usingizi koma, shika adabu, leo usije usinisumbue usingizi, leo naoa. Wa ya fajri qif la tatla, na asubuhi chelewa kuchomoa mapema na mpwata mwari. Sasa huyo mwanaume tunakupelekea, tumekuremba kwa ajili yake, anakuoa, anakuoa. Kwa hiyo fakhudh minni khisalin ashara, shika kutoka kwangu mimi mambo 10, nenda nayo kwa mumeo. Jambo la mwanzo, ishabihi bilqanaati wa husni sam'i wa taa, andamana na mumeo huyu kwa kutosheka, na kutosheka kuna kazi kubwa. Uwe na kinaya. Baadhi ya wake zetu hawatosheki, anafundwa hasa. Umemwona huyo ana vijisenti huyo, nenda kamchune kuanzia unywele mpaka unyayo mpaka aishe kabisa. Mara nyingine akionekana mume anasaidia wazazi wake, dada zake hela, mke anakasirika kama si mitamani kitu gani hii? Naona unatoa toa hela tu, nisimpe dadangu nimpe nani? Ishabihi bilqanaa, jilazimishe kwenda kutosheka kwa mumeo. Wa husni sam'i wa taa, na jitahidi ukawe msikivu kwake na uwe mtiifu wa hali ya juu sana. Fa inna fil qanaati rahatu qalbi wa fi husni sam'i wa taa mardati rabbi. Lakini katika kukinai kuna ustarehesha moyo, na katika kusikia na kutii si kwamba ni furaha kwa mume, pia kuna mridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pepo yako unaitengeza bure bure tu hivi hivi. Waislamu, usikivu na utiifu. Unajua wanawake wakiolewa siku zote wasitizame ya dunia tu, kuna kitu kinaitwa istiqdamu alfadhail, watangulize fadla. Wanawake watambue jambo la kuolewa ni jambo muhimu sana, kwa sababu ya rate wangejua kila mmoja leo angekuwa na fosi kuolewa, hata kama ndoa ya mwanamke wanne wangefosi, kwa sababu mwanamke stara yake afe tumsahau au aolewe, na akiolewa wallahi venyu yale matendo yake yanakuwa yana thawabu ya hali ya juu. Hebu tizama hizi kheri za wanawake wanaokataa kataa kuolewa. Ayyuma mraa, mwanamke yoyote atakapoolewa na mume wake, atakapoolewa na mume wake yule mwanamke, sawa jamani, eh? Tushawahi kuzungumza darsa ya nyuma kwamba mwanamke ana viungo 99 vya uzuri, 99 a'dha. Tukasema kiungo cha pili ni uso, kiungo cha pili ni uso. Na katika hadithi Riyadhu Salihin tumeona kuna mambo sita ama matano Mtume kayahusia mwanaume kumfanyia mke wake. Miongoni mwayo Mtume akahusia mwanamke kufanyiwa na mume wake. La mwanzo kabisa, umlishe pale unapokula wewe, umlishe mkeo.
Na hata kama ana uwezo, sunna ya Mwenyezi Mungu sio mwanamke akulishe wewe, wewe umlishe mkeo. Hii ni sekta moja muhimu sana Waislamu. Leo unamkuta mwanamke anakaa biashara kake na wewe unabweteka pale pale, huyu mwanamke atapoteza mapenzi na wewe. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu wa bima anfaqu. Sisi ni wasimamizi kwa sababu ya vile Mungu alivyotufadhilisha. Sisi tumefadhilishwa kitu gani? Sisi tunaoa hatuolewi. Sisi tunatoa talaka hatupewi talaka. Sisi tunaacha hatuachi. Lakini pamoja na umaskini wako, mletee kile kile kidogo japo hakilingani naye. Yeye anapata mamilioni, wewe mpe tu shilingi 2000, wewe shika hii hapo. Wewe nawe mambo yako. Ile ni ndogo na ni kubwa kwake. Mtume kasema haki ya mwanaume kwa mkewe umlishe. Hili ni jukumu lako. Leo wanawake ndo wanalisha family, tena wanalisha kwa njia za hatari. Zamani tuna ukhta wetu, ya lal asaf, sijui utamjibu nini Allah. Dada huyu aliwahi kutusimulia habari ya kushangaza, akasema, nimesema leo nitazungumza bikra, ina umuhimu sana. Naam. Na ukitaka wewe uolewe na yoyote, jinadi kwamba wewe ni bikra. Dada huyu anasema, ukweli ustadhi, mume wangu alinikuta mimi nikiwa bikra, nilimpenda hubban jamma, mapenzi makubwa, lakini mume wangu kasahau majukumu yake, ana relax ndani, mvivu kusala. Nenda ukahangaike baba fulani. Nitaenda kuhangaika wapi? Wewe unaona kulivyokuwa kukavu, mbona wenzio wanatoka? Basi fungua hata genge. Mimi wa kuuza genge? Ambia ni bora ili familia yako angalau istirike. Mimi huwezi kuniuzisha genge. Achana na mimi. Basi mwanamke akaanza kuhangaika vibarua, wanafukuzwa kodi, wanafanywa hivi. Mwisho ikawa too much, watoto wameachishwa shule, wanaanza kuwa machokora. Mwanamke akubali. Wenzi wake akamwambia, shida unazitaka bure bibi, shida unazitaka bure mwenyewe. Sisi maduka wenzio, sisi tunatoka usiku, kina baba wanatutafuta, unapata hela ndefu. Ndio maana wanawake wengine ambia, huyo mume atanisaidia kitu gani mimi? Mimi kuolewa sitaki. Wakamfundisha biashara ya kujiuza maskini. Akaenda kumdanganya mumewe, njia aliopewa, akamwambia nimepata kazi. Na mwanaume bila kuhoji, mambo ndo hayo bwana, maisha kusaidiana. Nikidondoka unasimama we, kazi gani? Ambia security, ulinzi usiku, kuna kampuni fulani. Ambia sawa. Akashonesha nguo za uongo, anazivaa pale ndani kwa mumewe. Akamwambia haya, mimi naondoka. Ambia haya bwana, mimi nitalala na watoto. Akatoka mwanamke yule, siku ya mwanzo kaenda kujiuza, karudi na 50,000. Kwake ilikuwa ni nyingi sana. Mara moja tu alipopata, wenzio ambia wewe una haraka, wamepata 50,000 wakimbia, zinapiga mpaka 300,000 siku moja. Ambia haiwezekani. Ambia ndio hivyo. Ambia wallahi la usaddiqu ainaya ghadan inshallah, kesho mapema, very early I shall come here. Kesho kaja, katembea tembea, kapata 200,000, mpaka akapata experience katika kazi. Anatoka anarudi, anatoka anarudi, anatoka anarudi. Hey, maendeleo makubwa. Akajenga vyumba viwili katika nyumba ya kupanga, akaweka tiles, akaweka gypsum. Mume wake anavaa tai, anavaa koti na viatu, mkuki moyoni wanaita, apendeza. Ambia waifu ana akili, msione vitu hivi. Umeona? Umeona hii saa hii? Alimchukulia Nairobi hii. Kazi gani anafanya? Mungu fadhila zake bwana, namuombea mke wangu. Naam. Siku zinakwenda zinarudi. Baadaye akampa mkewe ujauzito, na atajua mwenyewe kama ni wa kwake au si wa kwake. Alipokuja kumpa ujauzito ile mwanamke, Akajifungua kwa operesheni kubwa, operesheni kubwa, na akaambiwa huruhusiwi kufanya kazi nzito, miongoni mwao huruhusiwi kufanya seksi mpaka miezi 6, la sivyo utafumua mshono utakufa. Ikabidi akae benchi, biashara haiendi, lakini yeye ndo baba, yeye ndo mama. Sasa ni mzazi, lazima apate supu kutengeneza tumbo lake, kuflashi uchafu. Sasa hela hakuna tena, anaambia mume wake, mume wangu, hali yangu taabani, zunguka zunguka na wenzio mpaka nitakapoafikiwa, angalau uniletee hata supu mwenzio, mimi mgonjwa. Ambia hiyo hela nitapata wapi? Mambo magumu, wewe muombe Mungu tu, kikauka kauka uende. Ambia naam, jitahidi mke wangu, unajua tena. La haula wala quwwata. Mwanamke kaona mimi ni mzazi na sipati mahitaji muhimu, nitakufa. Mume mwenyewe ndio huyu. Ikabidi atoke Waislamu, akaenda kuuza mwili wake. Anakamatwa pale pale na wazinifu wanamkamata kwenye mshono na wanamfanyia fujo, na mshono, ambia hayo mimi siyajui, nishalipa, usiniambie kitu. Basi ile operesheni ikafumuka ikawa mbichi kabisa. Asema wallahi, niko hoi, niko hospitalini mpaka this time, dakika hii mume wangu hajui kazi ninayoifanya, na leo mimi nakufa, na leo mimi nakufa, namwachia watoto, lakini mume wangu ameshindwa kutambua nafanya kazi gani, mimi ndo mtafutaji. Ile arrijal qawwamuna ala nisa iko wapi Waislamu? Iko wapi? Mwingine alimkuta mambo hayo hayo, na mimi nikasema sawa, mwache yamkute. Inna fi'l raddu fi'l. Wallahi kila action na reaction kwa haraka sana, hasa kutoka kwa Allah. Alikuwepo bwana mmoja kapata mwanamke mrembo. Wanawake ni wazuri, na Allah asema fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda. Wanawake wazuri Waislamu, uso una masons 8. Mwanamke Mwenyezi Mungu kamjalia vitu 16 usoni peke yake, usoni peke yake. Mwenyezi Mungu kampamba mwanamke, lile jicho la mwanamke peke yake lina kazi 6. Lazima wanawake wawe wanasomeshwa vitu hivi wavitambue, sawa eh? Ndio maana maneno niliyoyasema mwanzo, kuolewa ni kheri, sisi tunavutika na wao kina mama. Yani miongoni mwa thawabu anazozipata wanawake baada ya kuolewa, yule mumewe akimtizama tu usoni akatabasamu mwanamke, anaandikiwa thawabu. Lakini leo sivyo, ukimtizama kashabadilika na kuona pua zinasema hapo, haya sasa unataka useme nini sasa? Bali mwanamke kisheria anapotizama uso wake na mumewe, inatakiwa atabasamu au aoneshe moja ya kazi 6 ya macho yake. Lile jicho la mwanamke kwanza linalembua jicho la mwanamke, linalegea lile likalembua mpaka wewe mwenyewe sema uko maskani leo na siendi tena. Lile jicho tu. Anaka peponi walisifiwa macho, wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun jaza, mpaka mwisho. Jicho kazi ya kwanza linarembua lile jicho la mwanamke. Mke wako ukimtizama macho yale akayarembua, kazi ya kwanza. Kazi ya pili linakodoa jicho la mwanamke. Kazi ya tatu linakonyeza. Tizama, ukapita pahala na mkuta mwanamke mzuri, mwenyewe anasema mtoto mkali, sijui ukali wake vipi. Wewe unapita tu, anti salamu aleikum, kila saa unaenda kuwekewa wewe, au alifanya hivi hivi kabisa. Sasa kwa sababu wewe mjicho wako sio wa kike, unakonyeza mpaka huko juu. Naam, hatar. Na ndio maana Allah akasema wasituzame wanawake, wa kullil mu'minati yaghdhumna min absarihin wa yahfazna furujahun, wasitutizame. Kazi ya tatu Kazi ya nne, jicho lile linafanya hivyo. Kazi ya tano, jicho la mwanamke linalia. Basi kuna uliaji wa kimahaba wa hali ya juu. Wanachuoni wameeleza mengi. Akalia na kidole chake akakiweka mdomoni na asitoe sauti, lakini akawa yanabubujika machozi. Lazima jicho la mwanamke lilie kwa furaha. Kuna watu wamejisifu sana, mimi nashangaa nikienda kazini naambia huko nyuma mke wangu analia, lakini akiulizwa unalia nini, hasemi nini kinachomliza. Kazi zingine sizitaji. Sasa ule uso ukiutizama wa mkeo, ukitabasamu, anaandikiwa thawabu nyingi, na yeye akitabasamu masonzi 8 zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Kama ana dimples zake, huo ndo wakati wake. Huu uso ni kiungo muhimu, na ndo maana Mtume akasema haki yake ya mwanzo umlishe, haki yake ya pili umvishe, haki yake ya tatu usimkaripie mbele za watu. Mkeo hakanywi mbele za watu Waislamu. Ukikasirika tu wewe na mambo yako hivi, tena unamgombesha mbele ya ndugu yake, kaka yake. Haya ni makosa makubwa. Mke anakanywa ndani. Haki yake nyingine baada ya kutokumkaripia mbele ya watu, Mtume akasema pia hapigwi usoni. Hichi ni kiungo muhimu sana, ijtanibul wajha. Mkeo hapigwi kofi la uso, makosa jamani. Lakini mwanamke unamkuta jicho limevilia, unamdhulumu. Haki yake nyingine, huruhusiwi kumhama nyumbani. Ukaenda nyumba nyingine umemsusa mwanamke, hurudi. Kuna wanawake mme wake kakatika, hajulikani yuko wapi, makosa. Kama ni kumhama, kumtia adabu ni mle mle, amelala kitandani, wewe chini, lakini huruhusiwi kumhama katika nyumba yake. Hizi ni haki za wanawake, wazisome, watudai, tuwatekelezee haki zao, na zinazidi ukiongeza mke mwenza, na hapo tutafika baadaye. Kwa hiyo thawabu ukimtizama akitabasamu, thawabu anapata mwanamke kile kitendo ambacho kazi zake zozote za nyumbani atakazozifanya anaandikiwa thawabu. Wallahi pia akistareheka na mumewe, ule muda wote alipokuwa mchafu mwanamke huandikiwa thawabu mpaka atakapoenda kujitahirisha janaba. Akishika mimba huandikiwa thawabu, na akizaa Mungu humfanyia surprise ya kumfutia madhambi yake. Haya ni madogo haya. Angekuwa anajua ubora na ujira wake mkubwa katika ndoa, basi kila mmoja angekuwa anang'ang'ania ndoa. Sasa mtunze mkeo. Mwanaume yoyote akimpata mkewe akiwa ni mwari kabisa, mara nyingi ndani ya moyo wake hana ndoto za kumwacha mwanamke huyu hata kwa bahati mbaya. Narudia tena, maumbile ya kina baba yalivyo, mwanaume yoyote alivyo huwa hapendi kula mifupa ya mwenzi wake. Kila mwanaume anamtaka mwanamke aliyokuwa oda, ikibidi hata kuzaa hajazaa. Ndio maana kuna ujira na thawabu kumuoa mwanamke mjane. Kumuoa mjane sio kwenda kukaa kwake mpaka saa 8 za usiku. Ukiulizwa ambia tumeambiwa tukae nao kwa wema wajane, ndio saa 8 za usiku. Sasa mwanamke awe ajue atakavyojua, zawadi kubwa, hasa wale wanaume wanaojali. Akikukuta we ni mwari, kwanza yeye mwenyewe hulia na hukutafutia tunzo la hali ya juu sana. Ukitaka we uolewe, mwanaume yoyote, taja mahari unayoijua, lakini la mwanzo muhakikishie wewe ni mwari. Kuna baadhi ya wanaume kasumba yao, hamuoi mwanamke mpaka amuulize wewe ni mwari au si mwari. Kuna changamoto nyingi. Ukimchukua mwanamke ashakuwa mtu mzima, baadaye utashindwa kumwamini mambo mengi sana. Hata akikuaga kwenda kwao, kama mmegombana, unafikiria mengine, lakini una uwezo wa kumruhusu nenda kwenu, so wewe unajua uko kwao wanamjua nani. Na Mwenyezi Mungu kajalia ule uzi wa wari wa mwanamke unapokatika kwa wakati mmoja, maumivu makali ya mara moja, na yale maumivu Allah anabariki, anakimbilia moyoni mwa mwanamke mpaka yule mwanaume anamweka moyoni. Na ukimuoa mwanamke akiwa mwari, kama we ni dhaifu katika tendo la ndoa, yule mwanamke ajua ndio hivyo hivyo.
Ukiwa shababu anajua ndio hivyo hivyo, lakini wewe ukawa dhaifu, lakini alitembea na mzinifu wa mwanzo akawa madhubuti. Mwanamke anasema huyu kweli ustadhi, anajituma, anajua kuhudumia familia, lakini sio kama vile sisikii chochote kwake yeye. Hii ni changamoto ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama utamuoa mwanamke si mwari, basi ameolewa akaachika, kwa sababu mara nyingine anaweza akawa mwanamke mwari lakini hakumpata mwanaume mzuri, siku mbili tatu akakorofishana, huyu anafaa kuoa. Lakini kama ndo first time hajawahipo kuolewa, tizama sana, utamkuta mtu shekhe, halo. Mashekhe wanapata tabu sana, mimi wallahi nitaka unioe, ushazaa haka hata mtoto wa dawa, alhamdulillah. Kwa hiyo hujawahi kufanya hata mambo haya ya kikorofi. Nasikia kwani umeniuliza swali hilo shekhe? Alikuwa nauliza tu, ilikuwa mara moja, lakini sipendi sana, ujue hakuna kitu. Basi utamsikia shekhe, basi inshallah wacha nsali istikhara tumuombe Allah. Maana mimi mwenyewe nakutaka, hizi ni hekima za watu wa dini. Akiamka asubuhi istikhara imegoma, kumbe hata hajasali, anajua hapo ni balaa. Hata umefanya mara moja hawezi kuamini. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana wanawake wajitunze, waende kwa waume zao wakiwa ni wari. Ni zawadi moja muhimu sana. Jambo la pili, wanaume nao tumche Allah katika uke wenza. Unamkuta mke wa pili hana haki, siku zake za usiku hakuna. Jamani, zamu ni kulala, hakuna ndoa ya mchana, uadilifu hakuna. Unamkuta mwanamke anabakia kulia, saa nyingine hata huduma hazipatikani, anasemwa. Alafu mke mkubwa anachati message, anamtukana binti ya watu mdogo, alafu huyu mume hana usawa kwa sababu mke mkubwa anampenda sana. Utasikia usimjibu wewe, acha hivyo hivyo, wewe nyamaza hivyo hivyo. Anamtukana mkeo, nimekuambia usijibu, na kama ndio hivyo nitakuacha, usije ukaniharibia ndoa, nishatoka naye mbali sana. Sasa kwa nini ulimuoa? Kwa nini ulimuoa? Wallahi, inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan. Mungu anaamrisha sana uadilifu na wema wa Islamu. Uende wote ni sawa. Kama umeamua kufanya mke wa pili, basi ujitahidi kuwa katika hali ya uadilifu. Hii ndio ilikuwa mada ambayo tutaka tuzungumze, lakini naona mambo mengi yametuchukua ndani yake. Tuwamalizie wanawake watatu tupate kusali. Mwanamke mwingine baada ya huyo, kuna mwanamke anaitwa Manana. Akifanyia kitu kimkera kidogo anakisimulia, afadhali. Kuna mwanamke mwingine anaitwa Haddaqa la tudimu nadhara, hatosheki na mumewe, kila anachokiona anakitaka. Ukienda pahala kuna nyumba nzuri, basi yeye asema wenzio wote wamejenga, wewe tu kila siku huna. Mwanamke mwingine anaitwa Mutabahi, mwingine anaitwa Annashiza, lakini wa mwisho anaitwa Al-Ahira la taruddu yadi lamis. Kuna wanawake wana matatizo hayo. Huyu Al-Ahira ni mwanamke ambaye harudishi mkono anayemuita, atakuua mwanamke huyu, hafai hata kukaa naye. Akikonyezwa hivi anakwenda. Na wanawake wanafikia stage mpaka anafanya machafu, mpaka anapata ujauzito wa nje, halafu anamleta mtoto anamjoinisha kwenye ile familia, kisha anakwambia mtoto wako umefanana kweli kweli. Na wanaume wengi wanalea watoto si wao. Hii ni khiana ya hali ya juu sana, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo mambo mazuri takiwa ule msingi unaohitajika. Mwanamke kama ameolewa akaachika, tumstiri, tapata ujira mkubwa. Lakini kama mwanamke tu ni mzinzi au mwanaume ni mzinzi, hurrima dhalika ala almu'minin, imekatazwa muislamu kumuoa mzinifu. Labda yule mwanamke atubie kidhati au mwanaume atubie, mpaka watu wasema yule dada hatuamini, mashallah, lakini juzi alikuwa hawara wa fulani na we ukaenda kuchukua. Huu ni mtihani wa hali ya juu, unatafuta matatizo. Allah asema tusijiangamize kupitia mikono yetu. La mwisho ni usia. Kumuoa mwanamke Mkristo kama amesilimu haikatazwi. Mwanamke wa Kikristo akisilimu kumuoa ni jaiz, haikatazwi, hata wa Kiyahudi. Lakini kiushauri, wacha kumsilimisha mwanamke ili umuoe.
Kwa sababu kwanza atakupa tabu mambo mengi. Kama ameingia katika Uislamu, ishu ni ndoa tu. Huyu Fatma ukimkumbusha kumbusha tu, wewe Ramadhani hii funika kichwa chako, wewe Muislamu mzima uswali, kazoea. Yule ni mgeni, atakupa tabu. Jambo la pili, wapo dada wa Kikristo wakiingia katika Uislamu wakawa na msimamo kuliko hawa madada zetu wa Kiislamu pale Mungu atakapomuongoa. Lakini akiingia ishu ni ndoa, mara nyingi huwa hawaingii jumla jumla, hawa anaingia kwa ajili ya hiyo ndoa. Na mara nyingine unarudi nyumbani bila kubisha hodi, unamkuta chumbani kajificha anasoma Biblia, na ukimtibua kidogo tu anakwenda mbio na watoto kanisani. Umefanya nini? Unajua ulimpata wapi? Umeenda kwa mama ntilie kula pale, unaanza kumlingania, we Salome ungesilimu we nikakuoa wewe. Kwanza huu ushehe wa kusilimisha watu waoe sijui umeutoa wapi ushehe huu? Haya ni matatizo ya hali ya juu sana. Kwa hiyo na eneo hili tulitizame vizuri. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie wale ambao hawajaoa wapate wake insha Allah. Na wale ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume insha Allah. Na hasa wale ambao ni bikra waletwe msikitini hapa hapa, kila mmoja aoe. Tusemeni amin. Hapo amina huwezi kuikosa. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.